Ama kwa hakika mtazamaji, ya mgambo ikilia bila shaka kuna jambo. Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba taarifa zetu za TV47 Wikendi zinang'oa nanga sasa hivi. Karibu kwenye taarifa hizi. Tuna mengi tu tuliyokuandalia, lakini kwanza ni yaliyomo.
Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika TV.
Viongozi wa ODM wasema watatoa mwelekeo kuhusu uhusiano wake na Rais William Ruto mwaka ujao. Familia ya Luli Mohamed yaomba haki baada ya mpendwa wao kufariki akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Hola Tana River. Na wakazi wa Kisii wahamasishwa kuhusu usalama barabarani ulimwengu unapoadhimisha wiki ya kuwakumbuka waathiriwa wa ajali. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Rais William Ruto ameahidi kuanzisha vitengo vingine vya utawala ili kufikisha huduma za serikali mashinani. Rais amefafanua kwamba maeneo ya Marsabit kama Uran, Sagante na Jaldesa yatapewa kipaumbele katika mradi huu. Na kama Muthoni Brenda anavyotuarifu ni kwamba rais pia ameeleza kuwa serikali kuu imewekeza ili kupanua huduma za umeme katika kaunti hiyo.
Akiwa kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa la AIC mjini Loglogo, kaunti ya Marsabit, Rais William Ruto ameahidi kuanzisha vitengo zaidi vya kiutawala nchini, akisema maeneo kama Uran, Sagante na Jardesa yataanza kunufaika ili huduma za serikali zifikie jamii za Marsabit kwa ufanisi zaidi.
Nataka niwahakikishie nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba sehemu hii ya Marsabit inashughulikiwa na serikali ya Kenya vile tunavyoshughulikia sehemu zingine za taifa letu la Kenya, ndio tuweke usawa.
Rais Ruto amehamasisha wakazi wa Marsabit kujisajili kupata vitambulisho vya kitaifa, akihakikisha kuwa ukaguzi wa ziada umetupiliwa mbali.
Kila mmoja wenu mjitolee kujipatia kitambulisho, na tumesema hiyo kitambulisho ilikuwa inalipiwa mbeleni, lakini nimesema mambo ya kulipia tuachane naye, wacha kila mwananchi apewe kitambulisho bila ya malipo yeyote.
Rais Ruto pia amefichua kuwa serikali imewekeza katika kupanua upatikanaji wa umeme kaunti ya Marsabit, hatua ambayo itaimarisha usalama na kuboresha viwango vya maisha katika kaunti nzima.
Tumeweka pesa ya serikali 1.6 billion shillings ya stima ya watu wa Marsabit County, na tutafuatilia kuhakikisha ya kwamba hiyo stima tunaisambaza kwa mapenzi ya Mungu ifike sehemu tofauti tofauti.
Tumeboresha mambo ya usalama sehemu hii, na nashukuru sana maafisa wa serikali wenye wanafanya kazi hapa.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.
Na viongozi wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameishtumu serikali kwa kujaribu kumshinikiza mgombea wake kwa wananchi katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Mbeere Kaskazini utakaofanyika tarehe 27 mwezi huu. Haya yanajiri wakati ambapo siasa zimechacha katika eneo bunge hilo kati ya mgombea wa UDA na wale wa vyama vya upinzani.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua wameendelea kuikosoa serikali ya Rais William Ruto. Wakizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika kanisa la ACK Kanyuambora, Mbeere Kaskazini, wamempigia debe mgombea wa chama cha Democratic Party Newton Kariuki, wakieleza kuwa serikali kuingilia uchaguzi mdogo kunadhoofisha demokrasia.
Gavana wa Embu huyu Mbarire wameshikana na Kasongo, Wanataka kulazimisha candidate hapa Mbeere North.
Watu wa Embu na wale wako hapa Kanyuambora, familia kama inaanza pale, the next step kufika familia kama hapa ni kuhakikisha ya kwamba tunapenda Karisi, sababu Karisi hana wazazi wengine, hakuna mwingine atampenda zaidi kuliko nyinyi watu hapa.
Gachagua amekashifu gavana wa Embu Cecily Mbarire na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku kwa kutumika kushinikiza mgombea anayepigiwa debe na serikali kwa wakazi wa Mbeere Kaskazini.
The contest is simple. Kwa sababu huyu kijana ameletwa, na hiyo kijana hana makosa, ni mtoto wetu. Tutamsaidia huko mbele tukiunda serikali. That boy, there is no problem. Anatumika tu, hata hana kura ya hapa Mbeere. Utapigia kura mtu namna gani hawezi jipigia?
Viongozi wa upinzani pia wameshutumu serikali kwa kupuuza kilio cha wananchi, huku wakikosoa miradi mbalimbali ya serikali.
Naamini the next government itaanza kuundwa hapa Mbeere North kwa by election hii tarehe 27 kupitia Bwana Karisi.
Kauli hizi zinajiri wakati kampeni zinazidi kupamba moto katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini kabla ya uchaguzi mdogo wa tarehe 27 Novemba mwaka huu.
Na haya yakijiri ni kwamba ulimwengu unapoadhimisha wiki ya kuwakumbuka waathiriwa wa ajali za barabarani, mamlaka ya usalama barabarani NTSA imeripoti vifo zaidi ya 3,800 tangu Januari mwaka huu, huku ajali za mwaka huu zikiongezeka kwa 3% ikilinganishwa na mwaka jana. Makumbusho haya yanajiri wakati ambapo wengi wa waathiriwa wakiwa ni watu wanaotembea kwa miguu na waendeshaji wa pikipiki. Mwanahabari wetu Alfayo Kombo na taarifa hii kikamilifu.
Ni maonyesho ya huduma za dharura kutoka shirika la Msalaba Mwekundu wakishirikiana na washikadau mbalimbali ili kutoa uhamasisho na mafunzo kwa wakazi katika eneo la Daraja Mbili, kaunti ya Kisii. Haya yanafanyika wakati ambapo ulimwengu unafanya makumbusho ya waathiriwa wa ajali za barabarani. Eneo hili la Daraja Mbili ni mojawapo ya maeneo hatari. Ajali za barabarani hutokea hapa mara kwa mara.
Instead of recording, do something. Check out for those who are survivors. Check out for those who are in critical conditions. If you went on the scene and there are those who are not even speaking, they are unconscious and unresponsive, that should be your consideration number one. Check them out so that you're able to resuscitate them.
Wanaoshuhudia matukio ya ajali wameomba kuchukua hatua za dharura kuwasaidia wagonjwa mahututi ili kuokoa maisha wanapotafuta usaidizi wa magari ya ambulensi.
As you're doing that, it's good to encourage those who are found on the scene of accident. Just even talking to them is part of what we call psychosocial support.
Kulingana na takwimu kutoka mamlaka ya NTSA, idadi ya walioaga dunia kupitia ajali mwaka huu imeongezeka kwa 3% zaidi ya mwaka jana. Watumiaji wa barabara wanatakiwa kuwa waangalifu.
Kufikia tarehe 13 Novemba, tarakimu inatuonyesha tukifanya comparison ya 2024 na 2025 tayari tumeshafika 4,000 na watu 77 tukikompea na mwaka huu ambapo tayari ni 4,195. Tayari kumekuwa na ongezeko ya watu 118. Kama hatutachukua hatua miongoni mwetu kubadilisha tabia zetu tukiwa waendeshaji wa magari, pikipiki na pia wale wanatembea kwa miguu, tunaongeza hali hatari, tunapoteza Wakenya wengi.
Hata hivyo, washikadau mbalimbali katika sekta ya uchukuzi wameomba ushirikiano ili kusaidia katika kupunguza ajali barabarani.
Tungetaka barabara zetu muangalie sana, ili kuna potholes nyingi sana. Unakuta saa ingine pikipiki ikiepa wanagongana na gari. Unapotoka Kisii kuelekea mpaka Sotiki, miti imepandwa kando na barabara, unakuta kwamba mwenye kuendesha gari hawezi kuona ile distance, anaweza kuovertake. Kwa hivyo ningeomba KeRRA ambao wanaotusaidia katika sehemu ya usalama barabarani wahakikishe ya kwamba wameondoa misitu ya barabara.
Itaendelea kusalia kuwa jukumu la wenye magari, uendeshaji magari na watumizi wa barabara ili kuhakikisha kwamba wao wanamakinika na kufuatilia kanuni za sheria za barabarani ili kuhakikisha kwamba ongezeko la ajali linapungua hasa wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kombo Alfayo nikiripotia TV47 kutoka eneo la Daraja Mbili.
Asante sana Alfayo Kombo. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amepinga vikali mpango wa Wizara ya Elimu wa kupunguza mgao wa fedha kwenye shule za kutwa Akisema hatua hiyo itawagharimu wazazi kulipa takriban shilingi 9,300 zaidi bila kuhesabu gharama za chakula na kufanya elimu kuwa ghali kwa familia nyingi. Ndindi Nyoro pia ameitaka tume ya huduma za kuajiri walimu nchini TSC kuthibitisha ajira kwa walimu 20,000 wa JSS ambao mikataba yao ya mwaka mmoja inakamilika Disemba mosi.
Wanting to reduce capitation to our day schools, day secondary schools, from 22,000 to 12,000 shillings. I want to assure you, as a member of parliament, I will do everything possible within my powers to make the government rescind that decision. All the 20,000 interns in our JSS institutions. If they say there is no budget for that, I have been there. There are many ways of doing it. The government has a leeway of spending up to 10% of the money outside of the budget. Under the article called 223, they can bring to parliament for ratification later. So TSC tafadhali, all the JSS interns must be confirmed into permanent and pensionable.
Mtazamaji, chama cha zamani zaidi cha upinzani nchini ODM kinakabiliwa na mojawapo ya misukosuko mikubwa katika historia yake. Mvutano mkali kati ya MCA wa Kileleshwa Robert Alai na mbunge wa Suba North Millie Odhiambo umefichua mpasuko wa ndani ya chama ambacho kinaonekana kuhangaika kusimama baada ya kifo cha mwanzilishi wake hayati Raila Odinga. Kile kilichoanza kama ukosoaji dhidi ya mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Winnie Odinga sasa kimegeuka na kuwa mjadala mkali kuhusu urithi wa uongozi, utambulisho wa chama na heshima kwa viongozi wanawake. Na wakati makundi hasimu yakizidi kugongana hadharani, wafuasi wengi wa ODM wanasema wanahisi kuwa mayatima wa kisiasa wasijue nani anazungumza kwa niaba yao au chama kinaelekea wapi. Mwanahabari wetu Mike Kagwongo anaarifu zaidi.
O God of the living and the dead.
Kifo cha Raila Odinga kimeonekana kukiacha chama cha ODM bila nguzo yake.
Of the late Prime Minister.
Na katika wiki zilizofuata, shinikizo ndani ya chama limeongezeka zaidi. Sasa mzozo mkali kati ya mwakilishi wadi wa Kileleshwa Robert Alai na mbunge Millie Odhiambo umefunua pengo la uongozi ambalo wengi walihofia lingeibuka. Alai alianza mashambulizi makali dhidi ya Winnie Odinga, akimtuhumu kukosa uzoefu wa kisiasa na kutegemea jina la baba yake kujaribu kuelekeza mwelekeo wa chama. Alidai kwamba Winnie aliwadhalalisha viongozi wakuu wanawake na kwamba anasukuma ajenda ya urithi wa kifamilia ndani ya ODM.
People of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated.
What Winnie was doing was basically attacking a woman, saying that some people are sleeping, trying to use the pillows to sell the party, the bedroom. I think basically she was attacking women, and what we believe is that she was attacking Governor Gladys Wanga.
Lakini kauli zake zilizua hasira mara moja, hasa kutoka kwa mbunge Millie Odhiambo, mtetezi mkongwe wa wanawake kwenye siasa. Millie alimtuhumu Alai kuwa na mazoea ya kuwashambulia wanawake, kumshutumu Winnie na kuwalenga viongozi kama Gavana Gladys Wanga kwa kisingizio cha ukosoaji.
I want to tell you a lie. You attack Winnie Odinga, you attack Millie Odhiambo na wamama wa ODM.
I believe that if they understood Baba, why the Baba went to prison for 9 years, he went to prison so that we differ, but we still sit on the same table as people of the same kind.
Hata hivyo, Alai hakurudi nyuma. Alisisitiza kwamba hatanyamazishwa, akimtuhumu Millie kwa kumlinda Winnie kutokana na ukaguzi wa kweli wa kiuongozi. Amesema ODM lazima ikabiliane na ukweli mchungu kuhusu mchakato wa mabadiliko ya uongozi.
And we are going to try to ensure that we steer this population, and these are the same people who, come what may, we are saying that even when we proposed BBI, it was to include everybody.
My gain should not be your loss.
Mzozo huo wa hadharani ni ishara nyingine tu ya chama kinachopigana ndani kwa ndani. Hivi karibuni jijini Mombasa, vigogo wa ODM walitoa kauli zenye mitazamo tofauti, zikionyesha chama kilichogawanyika kati ya kuendeleza siasa za upinzani za Raila Odinga na kukumbatia mtazamo wa kiserikali unaoonekana kuwa wa kimatendo zaidi.
Wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote.
And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable?
Because what is happening now is that some people want to be brokers. They believe that they can be up, yeah, in ODM. They want to control the Luo votes. So what they're struggling to do is that nani atakuwa anaongea na William, yeah, on behalf of the Luos.
Aliyekuwa naibu kiongozi wa chama Hassan Joho alitoa mtazamo tofauti, akiwatetea viongozi wa chama wanaofanya kazi ndani ya serikali na akaonya dhidi ya hujuma za ndani ya chama.
I did not sacrifice my life for nothing to follow the party ODM.
Katikati ya mzozo huu yumo Winnie Odinga ambaye amekuwa kitovu cha matumaini ya utata. Kauli zake kwamba ODM inakabiliwa na mikataba ya siri na siasa za ndani kwa ndani zimewapa nguvu vijana wengi, huku zikiwatia hofu wazee wa chama wanaostahabikia utulivu. Wito wake wa kuitishwa kwa mkutano wa wanachama NDC mpya unaashiria wasiwasi unaoongezeka kuhusu uwazi, demokrasia ya ndani na uhalali wa uongozi wakati chama kinapokabiliana na kipindi muhimu zaidi katika historia yake.
ODM needed a safety valve. And I think that Oburu Odinga is going to act as a safety valve. But I don't think that in the long run, I think that we need to have a younger person, probably Mbadi, probably, these younger individuals to lead the party with the maturity, with the level of maturity of Oburu Odinga.
Kwa mujibu wa mwakilishi Wadi Alai maarufu kwa siasa za mitandaoni, mbali na mzozo wa kisiasa kuna ukweli wa mihemko ulio mzito zaidi. Kwa miaka zaidi ya 20, Raila Odinga alikuwa msimamizi, mwamuzi na nguvu ya kuunganisha viongozi na wafuasi ndani ya ODM. Bila yeye, wanachama wengi sasa wanasema wanahisi kutelekezwa, kukosa uongozi na kutokuwa na uhakika kuhusu ni nani ana mamlaka ya kukiongoza chama kwenda mbele. Kadri msukumo wa kuitisha NDC unavyozidi kuongezeka, hatua itakazochukua ODM sasa zitaamua sio tu mshikamano wake wa ndani, bali pia nafasi yake katika mwelekeo mpya wa siasa za kitaifa. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, taarifa hiyo yake Mike Kagwongo sasa inatupeleka mapumzikoni, lakini usiende mbali, salia papo hapo, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Mbaya.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about...
Piga, piga.
Sawa basi. Nasema, that ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
Next time you need fresh lemon juice, microwave a lemon for 7 to 10 seconds. Then, roll the lemon back and forth under your palm on the counter. When you squeeze, you'll get more juice from the lemon with way less effort.
Unazidi kutazama taarifa zetu za TV47 Wikendi. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Chama cha ODM kimesema kitapiga msasa utekelezaji wa mkataba wake wa maelewano na Rais William Ruto mwaka ujao kuamua hatma yake katika serikali jumuishi. Naibu kiongozi wa chama Godfrey Osotsi alisema chama hicho kitakaa chini mwezi Machi mwakani ili kutoa mwelekeo wake kuhusu mwaka wa 2027. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Baada ya malumbano ya siku mbili katika kaunti ya Mombasa, wakati chama cha ODM kinaadhimisha miaka 20 tangu kuanzishwa kwake, sasa viongozi wa chama hicho wamefunga jamvi la maadhimisho hayo katika kaunti ya Kilifi na wamekubaliana na shinikizo chamani kufanya kikao kupiga msasa uhusiano wake na Rais William Ruto kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ajenda kuu ikiwa ni utekelezaji wa mkataba wa maelewano kati ya Rais Ruto na hayati Raila Odinga.
Wherever I go, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, wimbo wangu itakuwa 10 point agenda. Ikifika mwezi wa tatu, tutaulizana kwamba tumefika wapi na hii 10 point agenda. Kama hiyo yote imetekeleza, we have no problem about 2027. But 2027 bado Wacha tufanyie wananchi yale mambo wanatarajia wafanyiwe.
Hatua hiyo ni moja ya mikakati ya kutuliza joto chamani kuhusu uhusiano wa ODM na Ruto na urithi wa Odinga ambao baadhi ya viongozi chamani hawamtaki kiongozi wa sasa Oburu Oginga.
Together, together, together tutafika Canaan. Baba alijua lazima tushikane. Tunaweza kutofautiana kwa mawazo. Huyu aseme nataka hivi, mwingine aseme nataka hivi. Lakini mimi ile ambayo imenifurahisha, kila kiongozi ndani ya chama wamesema watakuwa wa mwisho kuachia chama ya baba ianguke chini.
Na kama hatua ambayo huenda ikaleta upinzani chamani na kuungwa mkono pia, viongozi wa ODM wakipendekeza kamati kuu ya usimamizi wa chama kupanuliwa na kuwahusisha mawaziri serikalini pamoja na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro. Mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed alijipata mashakani baada ya kutangaza kuwa katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna atoke chamani.
Sisi tunamwambia Sifuna, wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende, lakini huwezi kututoa sisi ndani ya chama. Wapwani tutakaa na chama cha ODM.
Na inawezekana. Inawezekana.
Maombi ya maadhimisho ya miaka 20 ya ODM vilevile yaligeuka na kuwa uwanja wa kampeni, huku viongozi wa ODM wakirai wakazi wa Magarini kumpigia kura Harrison Kombe katika uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 27 mwezi huu wa Novemba. Licha ya migawanyiko chamani, chama cha ODM kinakabiliwa na mtihani kushinda kiti cha eneo bunge la Magarini na kuthibitisha kuwa bado kinavuma katika eneo la Pwani. Apol Kamau, TV47, kaunti ya Kilifi.
Hi guys, come to work with me. It's a beautiful day. Surely. Nani amepark basi hapa? Sasa nitatoa gari yangu aje? We, hii basi ni ya nani?
Ala, hujui?
Nana?
Ni ya Brayo.
Brayo akatoa wapi basi?
Alibeba kutoka kwa Betika.
Betika.
Hamkuenda kwa group, si ndio? Ah, lakini kujeni niwabebe venye nilibeba Betika. Kujeni, kuja, kuja, kuja.
Pia wewe unaweza beba beba ukibetika. Kila wiki kuna ma 55 inch smart TVs, masenke, yani manduthi za kubeba. Na kwa grand prize kuna two brand new Suzuki Balenos. Na mse mmoja mmoja tu atabeba Isuzu 33 seater minibus. So kama fomu yako ni kuchambua ball, kucheza kasino ama crash games, jua kila bet, win or lose, ina count. Na hii season unaweza beba beba ukibetika. Betika, jukwaa la mabingwa.
Sasa tudunde viwanjani. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Kenya Police FC wameandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Tusker kwenye mchuano wa ligi kuu ya Kenya uliochezwa ugani SportPesa Arena. Police walifungua ukurasa wa mabao mapema katika dakika ya 13 kupitia bao lake Eric Zakayo kabla ya David Simiyu kuongeza la pili, huku wanamvinyo wakifunga bao la kufuta machozi katika dakika za lala salama. Haya kijiri, AFC Leopards waliandikisha sare tasa dhidi ya Murang'a Seal ugani Nyayo, Nairobi.
Kabisa. Alikuwa nafasi ya kuchip tu.
Maana nasema tumekuwa tumewapatia a lot of time wakiwa na ball, so unajua ukiangalia the moment unapatia team time wacheza ball tena inakuwa kama nyinyi mna chase ball kila time inakuwa ni ngumu kucheza. So inakuwa leo tumekuwa tujacheza mchezo si ucheza.
It's a plus for me because we are creating a lot of chances. It's just a matter of being clinical in the 18-yard area and scoring.
Na fahali 24 walishiriki kwenye mashindano ya siku mbili ya kupiganisha fahali yaliyoandaliwa na kampuni ya kamari ya Pepeta.com katika kaunti ya Kakamega. Mashindano hayo yaliishinda mara ya kwanza kampuni ya kamari nchini na inadhamini mashindano haya ya kitamaduni ambayo huandaliwa katika kaunti hiyo. Mamia ya mashabiki walijitokeza kushuhudia mashindano hayo ambayo yanalenga kuleta jamii pamoja na kuwahamasisha kuhusu matumizi ya mihadarati.
Kwa watu wa Nairobi, hii ndio mchezo. Hii ndio mchezo chenene vitu ya yuko La Liga nini. Hapa tunaiona live. Kama leo Sanjo imeshinda Shono imeshinda Sanjo. Sisi kama Vidao tumechukua kikombe.
Kwamba shukrani sana Pepeta kwa kuweza kutambua utamaduni wetu. Kama sisi watu wa Kakamega tumeweza kufurahia, na tunataka tuombe kwamba tuweze kushirikiana zaidi ili tuweze kupeleka huu mchuano ama huu mchezo ama utamaduni kwa kiwango kingine.
Customer akibet ama mwenye mwekezaji akiweka, then we also need to ensure that mwenye bull pia na benefit. What we are going to do is we are going to sit with the Bull Owners Association and all the relevant stakeholders. Then we come up with a plan on how we can structure a proper league and to ensure that kila mtu ana benefit, both the bullfighters and wenye wanakuja hapa kuenjoy.
Na mtazamaji, mabadiliko yamefanywa zikiwa zimesalia siku 20 mashindano ya mbio za nyika za Chepsaita yafanyike. Mabadiliko hayo yamefanywa ili kuhakikisha kuwa wanariadha wamerahisishiwa kazi wakati wa mbio hizo. Baadhi ya mabadiliko hayo ni mkondo wa mashindano hayo. Usajili wa wanariadha wa kimataifa ulikamilika hapo jana, siku 21 tu kabla ya mashindano hayo, kulingana na sheria za riadha duniani.
Very satisfied with the developments and the programs and the event and the preparations that have taken place up to now. As I said, we have got 20 days to go. We still have a few areas to make sure that everything is polished and everything gets into place by the time we get to the actual event.
The theme of the event is Run for Education. And this year, before even the event on 6th, 21 schools have already received 21 million. That is a million per school to support the needy children in schools, 100 per school. So the community is actually very happy on this.
Mtazamaji, wanasema ngoma ikipigwa sana huenda ikapasuka. Kwa namna hiyo sasa ninahitimisha taarifa zetu za TV47 Wikendi. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Shukran kwako mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Ninakutakia usiku mwanana. Kwa heri kwa sasa.